Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Judith Peter Msumba, ni mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Iramba Singida. Namshukuru Mungu sana na baba wa kiroho mahali hapa Nabii Sanga kwa kuweza kunipa nguvu na kunipa nguvu ya maombi kwa yafuatayo. Cha kwanza, mwaka 2016-17 kwa kweli nilikuwa nauguliwa sana na watoto. Jamani, wakina mama nafikiri mnajua. Yaani naweza nikaenda kazini dakika 5 nyingi, binti ananipigia. Mtoto ameanguka huko amelala. Hasemi afanye nini. Narudi. Nachukua mtoto kweli yuko hoi na moja kwa moja hapo siruhusiwi hata kurudi nyumbani ni kulazwa. Nikikaa tena baada ya mwezi au miezi miwili mwingine tena. Yaani maisha yangu yalikuwa ni hayo. Lakini ilipofika mwaka 2018 mkesha wa Christmas, mimi sikupata kibali cha kukanyaga mahali hapa. Alikanyaga binti yangu, firstborn wangu, akiambatana na mamake mdogo. Walipokuja hapa katika maombezi baadaye akapata hii frame. Alivyopata, mimi sikuwepo, nilikuwa Singida. Lakini nilikuwa na mwanzo wa kuja kumwandaa kwa ajili ya kwenda shule. Ndo alikuwa anaenda kuanza form 1 hapo Bablo Johnson. Kwa hiyo nimekuja kati kumwandaa akasema, mama, umekosa mambo, umekosa siku ya mkesha. Wenzako nilipata na hii frame. Mimi aliponipa tu akasema asante Mungu. Yaani ikanigusa. Nikachukua simu nikampigia mdogo wangu. Yuko hapa hapa. Nikamwambia mama Mike, hii nini? Revelation hii ni kitabu gani hiki? Unaona? Akanitaja. Nikamuuliza hiki kitabu nilikuwa sikijui maana yake. Niseme ukweli. Kwa Kiswahili. Kwa hiyo aliponitajia nikachukua. Yaani sikufanya kazi yoyote wala nini. Nikaomba, nikachukua Biblia yangu nikafunua nikasoma. Baada hapo ikanipa moyo moyo. Nikasema hii ndio uvunguni sasa. Kwa chumbani kwangu. Siku ya pili nikasema hapana, siweki chumbani kwangu, kwa watoto wangu. Nikaitoa siku ya pili nikapeleka kwa watoto wangu. Jamani, yani sijui nisemeje. Toka nimeweka hii brochure sijawahi kuuguliwa na mtoto zaidi ya mafua, sijui kikohozi.
Hebu mpigie Jehova wetu makofi, haleluya. Wewe unashangaa kitu gani? Pigia Jehova wetu makofi, glory to Jesus, haleluya. Hey, glory. Yaani uliweka tu chumbani kwa watoto wako hiyo frame.
Ndio kwenye mto, kwa sababu analala wawili, kwa hiyo nikaweka katikati ya wote inakaa frame hiyo kwenye mto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio. Na mimi mwenyewe nikaa naomba kabisa, afu nikaa na amani kabisa. Tena siku nyingine natamani nijiweke kwenye TV pale mlango nani sebleni pale nipachike. Yaani ilikuwa inanipa hope sana. Kwa kweli nashukuru Mungu, huu mwaka wa pili mtoto akiumwa kama kawaida,
Hey! Pigia Yesu makofi, mshangilie Yesu aliye hai. Hebu mshangilie Yesu. Hebu rudia tena hiyo sentence. Umesema ni mwaka wa pili, kuna nini kimetokea?
Yaani sijawahi kuuguliwa na mtoto kama vile alivyokuwa anaugua, kwa sababu mimi watoto mpaka alikuwa na faint. Yaani mwingine anaweza katapika from nowhere, ana faint. Bahati mbaya tu leo nasikitika kwa sababu hakuwepo. Ningemuonyesha mwingine.
Ndio.
Ana faint kabisa. Kwenda hospitali watu wanaanza kuhangaika. Kuna siku mpaka walimchoma ile dawa anasema, yaani leo iliniuma. Kuna dawa fulani wanasema kama mtoto anataka kukata roho hivi ya kumnani, wanaita ya kumstua. Ilishafikiaga stage kama hiyo. Wadogo zangu mashahidi na wako hapa, nafikiri Mama Gama. Nampigiaga simu usiku, Mama Gama, huku mimi hali mbaya mwanangu. Mtoto hivi huku naomba mwenyewe lakini huku. Lakini toka nimeamini katika hii ikanipa nguvu. Sijawahi kupata tatizo kama hiyo mpaka leo. Miaka.
Kanisa, mshangilie Yesu. Hebu mpigie Yesu makofi. Yamkini haujaona hiyo ufunuo ulioko ndani yake. Wewe mshangilie Yesu hata kama hujui kilichotokea. Wewe piga makofi tu. Wewe ungane na wanaofurahi kwa sababu wanafurahi kuna Bwana amefanya jambo jipya. Haleluya. Endelea mama.
Shuhuda ya pili, nilikanyaga mahali hapa mwaka 2018 mwezi wa 9. Baada ya kuja mahali hapa, baba wa kiroho Nabii Sanga Aliniprofesai. Labda tu nisifichi, naweza nikasema ukweli. Akasema na matatizo ya uchumi kwenye ndoa yangu. Kwa hiyo ndoa yangu ni kama na kuna kikwazo fulani cha kunifanya to delay, yani tusifaulu kiuchumi. Kwa kweli nikifikiria ni kweli na kitu ambacho kinanisumbua. Labda sipendi kucha Mungu, nishukuru Mungu. Mr. wangu ni internal auditor na mimi mwenyewe ni secretary. Kwa kweli uwezo tunao wa kiasi Mungu alichotujalia, lakini hatuna maendeleo ukompea labda na mtu mwingine ambaye ana kipato kidogo. Kwa kweli ilikuwa ni point sana, nikaanza kuanza kupata tafakari, tafakari, nikaona kweli, nikaanza kuomba kama prophet alivyonitabilia. Nakumbuka na siku hiyo nilipewa brochure inaitwa My Time. Nikaona kweli huu ndo wakati wangu. Nikikompea na mambo yangu yanavyoenda kweli nikasema tuna kipato lakini mbona tuko hivi tunayumba yumba nini? Kwa kweli kaanza kunitia moyo ile My Time. Basi nikawa naomba naomba naendelea. Lakini kuomba kwangu zaidi ikawa kuimarisha uchumi wangu kati ya familia yangu. Yani nafikiri mmenielewa yani. Unaona? Hasa namwombea sana mume wangu yani. Yaani zile za mume wangu ndo zinanitia uchungu kweli, yani zinavyo destroyika vile. Kwa hiyo nikawa najikita sana kwenye hiyo hali. Lakini Mungu sasa alivyonitendea sivyo mimi nilivyoomba. Haya, baada ya miezi miwili nikabahatika tena kuja mahali hapa. Nafikiri katika ku visiting days za mtoto kuja hapa nikapata hii brochure. Jesus make me the way you want me to be. Jamani, nilipata ufunuo toka hapa hapa nilipokaa baada ya kuipata tu hiyo brochure. Nikasema sasa pengine kuna kitu na mimi Mungu alikuwa amenipangia. Sasa nikazaa nikulilia kile kilicho changu. Kwa hiyo toka nimepata hii brochure nikaachana na ile hali ya hofu, nikaendelea na mimi kupambana na hali yangu. Ile napambana ile katika kupambana nimerudi Iramba. Nafikiri nimetoka hapa Jumapili, baada ya Jumapili, Jumatatu niko kwenye basi. Kuna mabasi ya Kiomboi inaitwa Esther basi. Jumanne niko ofisini asubuhi. Sijakaa hata nusu saa, kuna rafiki yangu hapa ananipigia simu. We Judy, wewe jamani unapotea tu huko vijijini nini? Huku kuna nafasi tena UDSM. Apply mdogo wangu utoke kidogo. Maana kuna siku alinitia BOT, nafasi ilikuwa wazi kabisa tena ya transfer. Nikakataa. Ikatoka TRA hata habari sina. Nikamwambia bwana nitajaribu ila mimi kumwacha mume wangu siwezi. Lakini siku ile amenipigia simu. Nikasema nikareply. Sema Jesus make me the way you want me to be. Nimechoka sasa. Na hela. Kwa kweli sikuwahi kufanya kitu kama hicho katika maisha yangu. Yaani ile kuwa na muli kabisa kutafuta mimi kama mimi.
Hebu mpige Yesu makofi. Shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Endelea mama.
Tumekaa, nimekuja huku tena nikapata kibali cha kuhudhuria ibada ya mkesha wa Krismasi. Nimeabudu hapa baada ya mkesha wa Krismasi, baada ya siku 3 4 nikarudi tena Singida kwangu. Nimerudi Singida kukaa, akanipigia simu, akaniambia Judy, hivi unajua kuna barua yako hapo ila hataki kuitoa. Nikambembeza sana yule dada. Nikamwambia bwana mimi zako bwana nakulinda, hebu niambie ya nini? Akaniambia University of Dar es Salaam wanakuhitaji. Umepata vacancy, kwa hiyo natakiwa ukaripoti.
Kati ya watu wangapi
Yaani kwa kweli kwa radio mbao hizo nasikia ni watu tulikuwa zaidi ya 2000.
ambao mlikuwa mmeomba?
Na ushahidi nimepata jana, kuna dada mmoja naye niko naye hapa university, naye mgeni mwenzangu, akaniambia CBE, chuo cha CBE chenyewe hapo Posta, Bibi Titi, walikuwa ma PS 10 na waliomba wote, amepata yeye peke yake.
Kwa katika 2000 na wewe ukawa miongoni mwao aliyepata kibali.
Na nafasi zilikuwa 9. Kuna administrative secretary nafasi 3, secretary 1 nafasi 3 na secretary 2 nafasi 3. Ikiwa katika 2 hizo, ikiwa moja ni posti ya Zanzibar kwenye chuo cha maji, marini nini mambo ya meli Zanzibar. Lakini nashukuru Mungu nimepata hiyo kwa PS 1 na ni kituo cha kazi hapa hapa university mjini.
Kanisa, mpige Yesu makofi. Hebu mshangilie Yesu aliye hai.
Anayetutoa kutoka utukufu kwenda utukufu. Piga Yesu, piga Yesu, piga Yesu. Hayo sio makofi ya mwanadamu, ni ya Yesu. Anastahili kuyapokea Bwana. Ni ya kwake, ni ya kwake, ni ya kwake. Mpe makofi Yesu aliye hai. Glory to Jesus. Hallelujah. Ndio mama.
Kwa kweli napenda niwasihi hasa wamama wenzangu nini, kweli tuna changamoto nyingi za kimaisha na nini, lakini mahali hapa ni mahali sahihi, hatujapotea. Yaani mimi hata siku ile Prophet Sanga hapa ameniprofesai, bado nilikuwa naona kama nyota nyota tu, yaani najua ndio nabanwa na nini, lakini nilikuwa si unajua upo upo sijiamini amini, lakini siku zinavyoenda ninavyozidi kuomba naanza kufunuliwa. Unaona, hata hiyo siku nimepata posti kuamua kuja ku apply kuja huko, nikasema kweli nimejenga nyumba mwaka 2014, nyumba nzuri na tiles, milango ya kwa kweli namshukuru Mungu, lakini sijawahi kuikaa wala kulala, na bado inahitaji maendeleo mengine hatuwezi kuyafanya. Maana mimi wangu kumwambia bwana unakaa wewe huko. Oh, kule tumezoea toka kwenye nyumba vya serikali hivyo siku inaisha. Lakini huku tuna nyumba nzuri ipo tu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, tusichoke kuomba, na mahali hapa tulipo kweli mahali sahihi pa kutuongoza.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Shangilia Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwanza Mungu akubariki sana kwa upambanaji wako. Ninaamini kuna kina mama kuanzia hapa anasema sasa na mimi ninakwenda kupambana na hali yangu. Kanisa, mpigie Yesu makofi. Glory to Jesus.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.